Niliyesimama mbele yenu naitwa kwa majina yangu Mama Mchungaji Kaselya, mwenyeji wa mahali hapa, na pia kwa nafasi ya upendeleo Mungu aliyonipa ninaitwa mhazina wa jimbo la Biharamulo. Amina. Mungu awabariki sana. Napenda kuwakaribisha watu wote, wa baba, wa mama, mabinti, vijana wetu wa kiume na watoto wetu. Ni wakati mzuri ambapo tunakwenda kushirikishana maneno ya uzima. Naomba Mwana wa Mungu niazimishe masikio yako kwa muda mchache ambao Mungu atakaotupa kwa ajili ya kujifunza maneno ya Mungu au neno la Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja nimeshajitambulisha kwa majina yangu, tayari mmeshanielewa. Twende moja kwa moja kwa ajili ya kujifunza katika asubuhi ya leo. Fungua kitabu chako au tufungue Biblia zetu katika kitabu kimoja ambacho Mungu anataka aseme nasi kupitia katika neno lake. Amina. Tufungue katika kitabu Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa pili. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi wa pili.
Basi watu wasemao uongo wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasione.
Hapo hapo. Kwa muda huu tutakwenda kujifunza moja kwa moja. Kichwa cha somo kinasema roho zidanganyazo. Tunakwenda kujifunza kichwa cha somo roho zidanganyazo. Tunaposema roho zidanganyazo, tunaamini kabisa kila mmoja anatambua kwamba katika wakati tulionao ni wakati wa nyakati za mwisho. Kuna roho nyingi ambazo zinatenda kazi kwa wakati huu. Kwa hiyo tunatakiwa mimi na wewe tuwe macho, tujihadhari, tujue kutambua namna ya roho hizi tupate kuepukana nazo. Amina. Kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga, nyakati za mwisho wengine wataikana imani. Amina. Lakini kulingana Biblia yangu iko tofauti na ya katika dunia hii tunaambiwa kwamba kuna roho nyingi ambazo zinatenda kazi, na mojawapo tumeambiwa kwamba ni roho zidanganyazo ambazo neno la Mungu linasema kwamba wengi watajitenga na imani na kufuata mafundisho ya mashetani. Tunaposema mafundisho ya mashetani ni neno ambalo linabadilishwa, ukweli unaweka uongo na uongo unaweka kusema ni kweli. Na kweli katika nyakati hizi tunapoangalia tunaona roho hizi Aliyesema kipindi cha mwanamke yule Msamaria akasema kwamba mtu aje kwangu anywe maji hataona kiu. Kwa hiyo katika siku ya leo jifunze mwana wa Mungu kujua nyakati na majira. Amina. Amina. Yaani usidanganye kitu chochote kile. Yaani inasema kwamba roho zidanganyazo zinaaminiwa kwa upesi. Uongo ni kweli. Akija mtu hapa anasema kwamba leo tunaombea viwete watembee, na kweli kila mtu alete bahasha yake. Wewe huoni pale unauzwa? Kwa nini akwambie upeleke pesa? Wapi ilipoandikwa kwamba peleka pesa? Neno la Mungu linatuambia kwamba umepewa bure, utatoa bure. Kwa nini akuuze? Kwa nini akudanganye? Kwa nini akudanganye? Ambaye ni mdanganya toto. Mtu wa Mungu unatakiwa usimame katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo litakuongoza. Neno la Mungu ndiyo dira. Neno la Mungu ndiyo linalomfanya mtu kumbadilisha. Huwezi kubadilika kwa tabia yako uliyokuwa nayo ya asili pasipokuwa na msaada wa Mungu au pasipo kwa mafundisho yaliyo sahihi ambayo yanaponya moyo wako, ambayo yanakuweka huru, ambayo yanakufungua. Maana kwa akili zako huwezi kujifungua mwenyewe. Ulishawahi kuona mfungwa amefungwa pingu halafu akajifungua yeye mwenyewe akasema kwamba mimi nakuwa huru? Wapi na wapi? Mfungwa maana yake ni mtu aliyetekwa, ni mtu aliyemateka, ni mtu aliyefungwa ambaye hawezi akafanya jambo lolote lile. Hata wakati mwingine anatamani afanye mambo mazuri, afanye kitu anachotaka, lakini kwa kuwa ni mfungwa anaendelea kukaa kwenda kufungwa na pingu mpaka wakufungulie. Amina. Kwa hiyo na sisi katika asubuhi ya leo Yesu anatuita, Yesu anatuita, Yesu anatuambia, Yesu anatueleza, Yesu ananiambia kwamba tutambue nyakati za mwisho ni nyakati za hatari. Wengi watajitenga na imani, wengi watafuata mafundisho ya uongo ambayo yanamfanya mtu kumtoa kwenye kweli ya Mungu na kumpeleka kwenye udanganyifu au kwenye upotofu. Lakini utawezaje kutambua hizo roho? Ni pale utakapohitaji msaada wa Mungu, ni pale utakapolisoma neno la Mungu ambalo halijachakachuliwa, ambalo ndani yake kuna uhai, ambalo ndani yake kuna mafundisho yaliyo hai. Wapo watumishi wa Mungu walioitwa kutoka kule walikokuwa. Maana Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kuokoa, na Yesu anapokuja kumwokoa mtu haangalii sura, haangalii amekuta yuko katika sehemu ipi, haangalii kwamba hata akiwa mlevi. Yesu anakupenda, maana akiwa Yesu amekusudia atakubadilisha. Amina, amina kabisa. Nikimwangalia mzee wangu, mzee John, alikuwa ni mzee ambaye anapenda kulewa sana, lakini Yesu alipomtaka alimtoa kule na ulevi wake. Cha msingi natakiwa usimame katika kweli ya Mungu, na ukilifuata neno la Mungu hakuna jambo litakaloshindikana. Hata dhambi unayoiona ni kubwa, ambapo kwa ajili yako unaona kwamba siwezi kusamehewa. Jifunze kwa mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo alikuwa ni Sauli ambaye aliweza kuua watumishi wa Mungu wengi, alikuwa anawaua ili kazi ya Mungu isonge mbele, lakini wakati na majira ulipofika, Sauli aliitwa. Sauli aliitwa. Alipoitwa Sauli alipigwa fimbo moja akawa kipofu, na alipokuwa kipofu akauliza, wewe ni nani? Akasema, ni mimi Bwana Wanaonaswa na roho hizi kwa urahisi. Katika dunia hii wapo watu, na katika watu hao wamewekwa special kwa ajili ya kumwakilisha shetani. Wenyewe wamefungwa mioyo yao, wanaona giza, mioyo yao hawaoni mbele, wanaona kwamba wako kwenye mlango sahihi au wako kwenye mafundisho sahihi. Lakini twende tukaangalie watu hawa, sifa za watu wanaonaswa kwa urahisi na roho zidanganyazo. Sifa za watu wanaonaswa na roho zidanganyazo. Hizo sifa tutawajuaje? Hebu tumwangalie sifa ya kwanza. Sifa ya kwanza inasema kwamba wanaishi maisha ya dhambi, hawataki kutubu, hawataki kutubu. Mtu ambaye anaishi katika sifa hizi, mtu ambaye anaishi kwa njia ya uongo, mtu anayeishi kwa tabia kama hizi ambazo zimenenwa katika kitabu hiki, lakini tumeambiwa kwamba mtu huyu anaishi maisha ya kutokutubu, yaani mtu mwenye dhambi. Na mtu mwenye dhambi siku zote hajitambui, na mtu mwenye dhambi akiwa amefungwa ufahamu wake hawezi akajielewa kwamba mimi na dhambi. Ni sawa sana mtu mchawi, unamwambia wewe fulani wewe ni mchawi, anasema mimi sio mchawi. Ni sawa sana kijana ni mwasherati, mzinzi wa kupindua, wa kupindukia, lakini ukimwambia fulani wewe ni mzinzi, anasema mimi sio mzinzi, kwa sababu fahamu zake zimefungwa. Maisha yake anaishi maisha ya dhambi na tena maisha ya kutokutubu. Ni mtu ambaye haelewi, hata unapomweleza kweli ya Mungu anasema kwamba huo ni uongo, sina mimi nanena kwa lugha. Usitishwe kunena kwa lugha, hata na mapepo yananena kwa lugha, lakini tutazitambua roho kwa matendo, tutawatambua watu hao kwa matendo yao. Kwa hiyo utawatambuaje? Kwa matendo yao. Kwa hiyo watu hao, sifa yao ya kwanza, mtu huyo ni mtu ambaye anaishi maisha ya dhambi, ni mtu ambaye hataki kutubu, ni mtu ambaye haonyeki, ni mtu ambaye hapendi kushauriwa, ni mtu ambaye hapendi kuelekezwa, kila jambo analijua. Epukana sana na mtu huyo, hata anapofika mahali, hata anapoingia mahali hapa, yamkini anaweza kukwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, na tena anapenda kujiinua na kusema, yaani mimi nikisimama, nilienda sehemu fulani, niliposimama, nilipoomba, mapepo yalitoroka, wagonjwa vyetu walitembea. Mwambie sasa, angalia kitakachoendelea. Atakapoendelea kufundisha, wakati mwingine anasema kwamba tunaita wagonjwa wote waje, mtu huyo anakutwa hata pepo alidondoke. Unashangaa kwa sababu maisha yake ni ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya mtu anayeishi kwenye maisha ya roho zidanganyazo na huku akijidai kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, inasemekana kwamba ni mtu asiyekuwa mnyenyekevu, ni mtu ambaye sio mnyenyekevu, ni mtu anayependa madaraka, ni mtu asiyetaka suluhu, ni mtu asiyekaa chini ya kiongozi wake. Si wenyewe tunaona mtu anaamua kuchanganyikiwa, na wakati alikuwa mtumishi mzuri, na wakati alikuwa anasimama anafundisha habari za wokovu, anafundisha neno la Mungu, lakini akishachumbiwa, akishatekwa, mtu huyo anaanza kusema mimi nihame dini. Hivyo unapohama dini, unamhama Yesu au unaihama dini? Kumbuka unaposema kwamba yaani mtu huyo hataki kuwa mnyenyekevu, na ukitaka kumjua mtumishi mzuri anatakiwa awe mnyenyekevu. Ukitaka kumjua mtumishi mzuri ambaye ana roho wa Mungu, anakaa chini, hata wakati mwingine akiwa amekosea, yuko tayari kukosolewa, yuko tayari kurekebishwa, yuko tayari kuonywa. Akiambiwa na kiongozi wake lazima atakaa chini. Lakini mtu huyo mwenye sifa hizo hawezi akatulia, hawezi akakubali kukaa chini ya kiongozi mwingine. Haiwezekani. Yeye ni mtu anayependa madaraka. Ogopa sana mtu anayependa madaraka. Ogopa mtu anayependa madaraka. Madaraka yanamfanya mtu kumtoa kwenye uwepo wa Mungu, lakini akiwa ana roho wa Mungu, madaraka ni mazuri kwa sababu ataongozwa na roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba watu wa sifa hizo, Nasikia kulia, nasikia wito, niende Makuruzi, niende wapi ili nikahubiri. Hapana, fundisha kwanza, elewesha kwanza, maana huyo ni mpako mafuta ambaye amewekwa na Mungu, yuko tayari kukuelekeza, na unapoenda unafanya lililo la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tatu, sifa ya tatu ni watu walio wakaidi, wenye kiburi na pia wasioonyeka. Mtu ambaye ana tabia au ana asili, roho iliyoingia ndani yake imemnasa, ni mtu ambaye anakuwa mkaidi, mwenye kiburi, mwenye kiburi asiyeonyeka. Huyo ukimkuta hata mtumishi wa Mungu hawezi kukaa, hawezi akakaa sehemu moja, hawezi akaonywa, hawezi akaambiwa, kwa sababu yeye anajihesabia haki. Hao watu tuepukane nao, hata makanisani tunao. Unaweza kumkuta mtu yumo kanisani, haonyeki, haonyeki, hashauriki, akiambiwa kiburi kibao, akiambiwa fanye hivi anakataa, hata akionywa ndani ya kwaya, yeye ni wa kuchukia, yeye ni wa kusema, ni mtu aliye mwongo, mkaidi. Epukana naye huyo, mtambue, sio mwenzako, hamuko pamoja safari naye, yeye ni ajenti wa shetani. Epuka mwana wa Mungu, badilika, badilika mwana wa Mungu, badilika ili upate kuiona neema ya wokovu. Nakwambia kwamba wokovu ni mzuri, wokovu ni mzuri. Kumbuka, usingekuwa wokovu, nani angejua kwamba na mama mchungaji Kasele yupo? Nani angejua kwamba huyu Msukuma naye kutoka Tuzu huko ameletwa na nani? Lakini kwa ajili ya wokovu Yesu akanikokota, akanitoa Usukumani, leo akanileta Miti. Niko mahali hapa namtangaza Yesu, Yesu aliye hai, Yesu anayeponya, Yesu anayeokoa, Yesu anayebariki. Kwa hiyo ujue kwamba Yesu amefanya kazi kubwa msalabani. Yesu alifanya kazi kubwa msalabani kwa ajili yako. Unaweza kusema kwamba kwani kupigwa tena kuwekwa juu ya mti alifanya nini? Hebu jaribu, jaribu wewe kwenda kusimama wakupigilie msumari wa inchi mbili, utakavyolia. Wewe utaipiga, mama utaita, mama utamuita, shangazi utamuita, lakini kwa kidole tu. Angalia Yesu, gharama aliyoitoa pale msalabani. Yesu aliweza kutukutanisha makabila na makabila, lugha za kila aina, Msukuma na Mhaya, Muhaya na Mjita, Mjita na Mkerewe, hata Mzinza. Leo hii ninaitwa mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nimpe nini Yesu? Yesu huyu nimpe nini? Kwani mimi ni nani katika Wasukuma? Nani? Hata nilikotoka nani anapojua? Lakini niko mahali hapa, tumeunganishwa na makabila mbalimbali kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipeperushe, usidanganywe, usihamishwe kwenye ukweli wa Mungu. Simama mahali ulipo, mahali ulipo hapa ni mahali sahihi. Mtii mchungaji wako, mheshimu hata ukiwa umekosea. Unapokwenda kuonywa, ukubali, useme Baba, kweli nimekosea, naomba Baba unisamehe. Maana ukishuka ukiomba msamaha, si jambo kwamba umekuwa mjinga, akili zako zitakuwa zimo. Hata ukiwa ni msomi, akili zako utatolewa cheo. Hata ukiwa ni kifurakute kama mimi, utaondolewa. Maana Yesu ndiyo kazi aliyokuja kuifanya. Jiangalie mwana wa Mungu, kwani wewe ni nani? Uwepo mahali hapa ni kwa ajili ya damu ya Yesu au kazi ya msalaba Yesu aliyoifanya pale msalabani. Kwa hiyo tunayemtangaza sio wa kubabaisha. Naamini kwamba mwana wa Mungu utakapokuwa na Roho wa Mungu, hakika hutadanganywa na elimu yoyote ile, hata aje na mafurushi, hata aje afanye mazingaombwe. Maana najua hata tulipokuwa mashuleni tulikuwa tunadanganywa. Leo tuna mchezo wa mazingaombwe. Haya, uje na mia mia, unaenda, unapofika unatoa, unaingia. Mtu anaanza kutengeneza, anabeba karatasi, anazikusanya, anakwambia hizi hapa pesa, nenda ukajifanyie uchunguzi kama ni hela, unakuta ni makaratasi. Ndio leo hii watu walioajiriwa na shetani ambao ni maajenti wametengwa kwa lengo maalum kwa ajili ya kuwapotosha watu. Watu hao wanaingia makanisani Kudanganya ukichukua chumvi, maana wewe mtu umeokoka, utatembea na chumvi mpaka lini? Nakuuliza, utatembea na chumvi mpaka lini? Utatembea na maji ya dasani mpaka lini? Maji yalitengenezwa special kwa kunywa, na maji yanauzwa bei che ambayo pesa kidogo. Maji ya 500 unaambiwa nunua 1000, maji ya 1000 unanunua 5000. Sasa unakuta mtu amejaa mateso, amejaa shida, anaona kwamba ametoa nauli kwenda Dar es Salaam, akaja akafika, anaambiwa dasani moja ni shilingi 5000. Kwa hiyo anaona kwamba nikichukua mawili si nitayamaliza, maana akiingia anyunyuzie, akiingia anatoa mkosi, akiingia kwenye kitanda anatoa mkosi. Nakwambia kwamba utaliwa bure, mkosi unaondolewa na Yesu tu. Hakuna mwingine anayetoa mkosi, hakuna mwingine anayetoa mkosi, ni Yesu peke yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jifunze kutii, jifunze kunyenyekea, jifunze kuonywa. Hata unapoonywa, sisi tumekuwa tunaambia kwamba mzazi anayempenda mtoto wake lazima amchape ili apate kujirudi. Maana yake amchape, amuonyeshe kwamba kama ampendi, lakini mbele yake atayaona matokeo. Ndivyo anavyotaka Mungu. Anapokuonya fanya hivi, fanya hivi. Lakini watu hawa wakishaingiliwa na hiyo roho hawaelewi. Hawaelewi. Yaani hata ukiwaambia kama sema siwezi. Yaani hapa nasikia kuumia. Yaani nasikia wito. Niende kabisa, watu huko wanaangamia. Kwani Mungu hakujua kwamba kule watu wanaangamia? Kwa nini usionyeshe? Kwa sababu mtumishi wa Mungu anapokuonya anajua kwamba bado kuna madhaifu, bado kuna upungufu, bado unahitajika kufundishwa, lakini unang'ang'ania uingie kwenye huduma. Nakwambia mwana wa Mungu, utapiga pambio, tutaimba, tutasifu, lakini cha msingi utambue hizo ni roho zidanganyazo, ni roho za mashetani, ni roho zinazobatilisha ukweli wa Mungu na kusema uongo. Na hiyo ili mtu apate kuepukana na kitu hicho, ili aweze kuepukana na kunaswa na hizo roho, anatakiwa ahitaji msaada wa Mungu, mafundisho yaliyo sahihi, yenye uzima, yenye mafunuo ya kimungu. Hapo huyo mtu ndipo ataiona mbingu. Pasipo kufanya hivyo, mwana wa Mungu utabatiza kuingia kanisani. Baba, mama, simama utambue kwamba nyakati tulizonazo ni nyakati za hatari. Nyakati tulizonazo ni za mwisho. Ukitaka kuangalia kule ulikookoka au kule ulikotoka, watu walikuwa wanaishije zamani. Mtu anapoitwa Mpentekoste alikuwa ni mtu ambaye amejaa nguvu, ambaye hataki simama. Tulikuwa hatuna hata mitambo kama hii. Mtu anapiga makofi, anapiga kigoma, lakini Roho Mtakatifu anashuka na anatembea, watu wananena kwa lugha. Leo hii shetani ameshaiba, ameshateka. Muziki usipolia unakuta watu hawaimbi. Pole. Mungu, tutakaposimama katika mpango wa Mungu, maana Mungu huwa na mpango, ana makusudi kamili kwa ajili ya mtu. Mtu anapookoka ameitwa kwa kusudi la Mungu, wala si kusudi la shetani. Ina maana pale atahitaji msaada wa Mungu, atahitaji mafundisho ya Mungu, atahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili apate kusimama, ili apate kusonga mbele. Huyo ndiye hatapeperushwa, hata akija na mabao, hata akija anasema maneno mazuri, hata mbeba, kwa sababu yupo Yesu wa Nazareti ambaye anaitutia nguvu na kutuwezesha katika mambo yale magumu na mazito. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya tano, napenda kuambia kwamba ni wakati ambao unafanyika, unatakiwa ufanye, unatakiwa usimame, unatakiwa utembee. Ni mtu ambaye na Mungu ndiye anayetakiwa kushinda. Pasipo kuwajua watu hao, watakubeba, watakupeleka. Hata huduma nyingi zinakufa makanisani kwa ajili ya roho hizo zinapoingizwa ndani ya kanisa. Mtu hataki kuonyeka, mtu hataki kusonga mbele, mtu hataki kuonywa, hata akiwa na madhaifu hataki kuelekezwa. Lakini neno la Mungu linatuambia kwamba tuwe macho. Hizo ni roho zidanganyazo, ni roho ambazo zinatakiwa tuziepuke. Hatutazishinda kwa akili zetu, bali tuhitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa wana Mungu tusimame. Tusimame katika kweli ya Mungu. Tusimame katika neno la Mungu. Maana roho hizi zinatenda kazi kwa kasi sana. Zinatenda kazi kwa kasi sana. Kwa hiyo Nitamkaribisha mwenyekiti wangu wa tarafa ashukuru kwa ajili ya neno, na Mungu awabariki.
Tuombe. Baba yetu mfalme uishiye milele, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno hili. Tazama Bwana Yesu, umetufundisha Bwana mwisho. Baba, neno kaonekane kwa kila mmoja mmoja. Roho Mtakatifu aendelee kutendea kazi somo hili. Baba, ninakushukuru maana utaenda kuonekana. Napinga, ninaharibu kila roho ya kuzimu inayoweza kuiba neno hili na kupotosha. Napinga akashindwe kwa jina la Yesu. Neema yako endelee kuwa pamoja nasi, tuendelee kujifunza hata tunapoenda nyumbani. Baba, endelea kuonekana. Nakushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen. Hii maiki kama haijakaa sawa, kumbe mlikuwa mnamuumiza sana huyu mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Naonekana ametumia nguvu kubwa sana. Kama maiki ilikuwa imekaa hivyo, tumia nguvu kubwa. Mama, Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa ujumbe wa kutahadharishwa katika siku hizi za mwisho tulizo nazo. Ni siku za hatari sana. Tunatakiwa kukaa kwa umakini na kujua kwamba nini kipo. Ndio maana tuna kazi sana kwamba watu wa Mungu tufunge na kuomba sana. Najua ukifunga na kuomba unaweza ukapata neema, Mungu akajifunua kwako, akakupa mambo mengi tu ya kukufunulia na kukuelekeza. Lakini ukibakia kula na kunywa, unaweza ukarubunika tu kwa namna yoyote. Si kwamba hao wote ambao wanabebeshwa vitu vingi, fanya hivi fanya vile, kwamba hawaendi kanisani na wasomi Biblia. Lakini Biblia inaweza ikamponya mtu, lakini Biblia pia inaweza ikamwangamiza kama Roho Mtakatifu hatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia kuna sehemu na sehemu naichunguza maandiko, nafikiri kuna uzima ndani yake. Sasa kumbe neno linahitajika lifunikwe na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu haendi pabaya, haendi pachafu, anaenda mahala ambapo pana utakatifu wa kutosha. Na mtu anayesema yeye ni mtakatifu hawezi akaacha kuomba. Mtu yoyote mtakatifu hawezi akaacha kufunga na kuomba. Ukimwona mtu afungi na kuomba, huyo ni mtu ambaye ni kakumba wa kiroho. Ni kakumba kabisa wa kiroho. Ni mshirika feki. Tuna washirika feki makanisani wengi. Lakini kumbe mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu atamuongoza, atamwambia kufunga na kuomba, atamwelekeza vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo tujitahidi kuwa macho na tukae magotini pa Bwana sana kwa ajili ya kumwomba Mungu. Ombea maisha yako, lakini ombea na nchi ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Amen. Tujiandae tu jioni tuje tena kwa wingi. Tulipewa taarifa, nafikiri nitaenda kumleta kiongozi wa kina mama, nafikiri atatupa utaratibu.